This is BMTV online channel.
Ni mchezo wa pili sasa. Kwanza pole kwa matokeo haya ya alama moja.
Tunashukuru pia, nipe hongera kwa sababu kilichotakiwa ni pointi 3 au kutokufungwa. Tulipata pointi 1, tunashukuru Mungu.
Licha sintofahamu zote hizi ambazo zimejitokeza hapa katika mchezo huu wa leo, lakini bado umeendelea kupambana. Pengine kitu gani ambacho kimesababisha mpaka ameambulia alama moja?
Mpira upo, lakini kama mlikuwepo nyewe waandishi habari pia nafikiri mnaangalia mpira unapochezwa. Yaani mimi nalalamika kila siku na maana marefa. Umeona? Wakija kwa maelekezo mpira huwezi kuendelea. Yaani kumekuwa huyu Mwanamisi angekuwa ni timu pinzani ambayo tunacheza nazo sisi, tungekuwa wanapata penalti 10, 8, kadi nyekundu zinakuwa nyingi. Lakini nashindwa kuelewa marefa kwa Tanzania hasa wanacheza mpira wa kike. Yaani Mwanamisi wanakuwa wanamchukuliaje? Hem, tumpe mtu thamani yake. Huyu mchezaji wa Yanga nani sijui wa timu ya taifa sijui ambaye anawafungia fungia. Hebu angalia. Akidoka mpira akajikwaa mwenyewe akisema ah filimbi. Sasa mpira uko sio mzuri. Tunafurahi ushindani umekuwepo kwa sababu nini anamfunga 7, 5, 6, amekuja leo amepata draw, ni furaha kwa maana derby na kuwa na ushindani, mpira unakuwa na taswira ya kike. Lakini kwa upande wa pili, marefa nao waangalie. Mimi sikatai kadi nyekundu hata 10 zikiwa kwangu. Sikatai hata penalti zikiwa 10 kwangu. Hata faul. Lakini ikitokea kwa Simba iwe faul, ikitokea kwa timu pinzani tunacheza nao iwe faul.
Turudi kwenye mchezo husika. Umefanya mabadiliko wachezaji watatu mfululizo, lakini hakuna ambacho umeambulia. Kipi ambacho wewe kinakukwamisha?
Kuombolea kitu gani? Kwa sababu nimepata draw, hatujafungwa. Anafanya malio kutokana na maelekezo au kutokana na situation ya game inavyokwenda. Umeona? Sababu kuna injury, kuna watu ambao wanacheza mpira lakini unaangalia pale kuna eneo gani ndio maana mpira unakuwa vile. Kwa sababu unafanya sio kwamba kufanya sababu unakwenda kushinda, hapana. Kuna mbinu ambazo unaziingiza ziende kafanye kazi. Kazi hiyo inaelekea vipi? Kwa maana kuna kwaya labda pasi haziendi au kuna utulivu ambao tunahitaji, ndio maana nafanya sababu. Kwa hiyo kwamba kufanya sababu ndio kashinda kitu ambacho kiwezekana. Kwa hiyo tunashukuru Mungu mchezo umekwisha, tupata draw, tunaenda kujipanga na mechi inayokuja.
Sare ya pili sasa, unawaambia nini mashabiki wa Simba Queens?
Waendelee kujitolea kwa sababu sisi tunaendelea kupambana katika kile ambacho tunakihitaji sisi kuweza kupambania ubingwa tuweze kuchukua kwa mara ya pili. Na nasema pia sasa ubingwa utakuwa wa Simba. Yaani marefa waje kwa maelekezo, waje kwa nini, lakini ubingwa utakuwa wa Simba kwa sababu tutacheza mpira uwanjani.
Shukrani sana.
Asante.
This is BMTV online channel.